Na kama ambavyo mmetusikia, tumekuwa na makundi mengi ambayo yanafanya kazi, na hasa kwa huu mwaka uliopita 2019 wanafanya kazi na vijana, na hasa wasanii na majukwaa ya burudani, kwa maana kwamba hii ilitokana na utafiti ambao ulifanyika mwaka 2016-17 ambapo katika kiwango cha maambukizi tuligundua kwamba Tanzania sasa hivi maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni takriban watu 72,000 kwa mwaka, ambao ni kama 6,000 kwa mwezi, ambao ni kama watu 200 kwa siku, ambao ni kama watu 8 au 9 kwa saa. Lakini kikubwa sana, kutokana na takwimu ambazo tuna takwimu zingine ambazo kuna wenzetu wa UNAIDS huwa tunashirikiana nao kufanya kitu kusema spectrum data, lakini hiyo ikaonyesha katika maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi Tanzania 40% ni vijana. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kifupi kabisa, nimekuwa nikizungumza sana hili jambo na waandishi wa habari kwamba katika watu 200 40% ya hao ni 80, ni watu 80. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kila maambukizi mapya yanayotokea kwa siku watu 200 katika masaa 24, 80 ni kwa vijana. Kwa maana hiyo unachukua tu 40% inakaribia nusu, lakini 40% ndio maana unaona 80 katika 200. Lakini katika hilo kundi la vijana ni 80% yao ya wale vijana ni vijana wa kike. Sasa kwa kutokana na hizo takwimu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye ndiyo sisi ni tuko ofisi yake pia, kama mnavyofahamu TACAIDS tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, alituagiza tangu 2017 kwamba tufanye kazi na majukwaa ya vijana mahali kokote wasanii wanapokusanyika na majukwaa mbalimbali ya vijana katika burudani, katika wasanii wanapoimba, wanapofanya nini, tufanye nao kazi. Kwa hiyo tulianza michakato tangu wakati ule, na mwaka jana ni kweli ndio tumetekeleza sana hili swala, na ndio maana mnaona tumefanya kazi na makundi mbalimbali, lakini kundi mojawapo ni hao wenzetu wa Star Times. Walikuja hapa tukazungumza vizuri na tukashirikisha na Benchmark ambao ndio wanakuwa sponsored pia na wenzetu wa Star Times, watapata nafasi ya kuzungumza, lakini lengo ni kutoa elimu kwa vijana. Kama ni kundi ambalo linapata maambukizo mapya mengi kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, 40% ni vijana, basi ni vizuri hili kundi tulitarget. Sasa moja ya vitu tunafahamu impact ya sanaa kwa watu ambao unajua wanafanya mashindano ambayo wanachagua mtu ambaye ni star ambaye na vijana wengi wana apply. Sasa tukaona ni platform nzuri, ni jukwaa zuri la sisi kupeleka elimu. Kwa hiyo tuko na makundi yetu ya watu wa TACAIDS kufanya kazi na wenzetu wa Benchmark na Star Times. Kwa hiyo kule kule field mara zote tulikuwa na watu.
Na ni kweli mimi ni naitwa Evelyn. Evelyn, mimi ni director katika kampuni ya Benchmark 360 ambao ndo watayarishaji wa Bongo Star Search. Na kwenye project ya Bongo Star Search mimi najulikana kama producer au mtayarishaji. Mimi ndo naandaa basically nasimamia project nzima ya Bongo Star Search. Na mwaka jana tulifanya msimu wetu wa 10 ambao tunashukuru kwamba watu walipokea na kipindi kiliangaliwa vizuri, na ndio maana bado tuko na wenzetu hapa Star Times na tunajiandaa kuanza msimu mwingine. Lakini licha ya hiyo, ningependa kuongea kwamba sisi na TACAIDS tulizunguka pamoja mwaka jana kwenye season 10. Tulienda kama mikoa mitano pamoja. Tulipokuwa vijana wakija, tulikuwa tunawatengea nafasi watu wa TACAIDS na wawakilishi wa TACAIDS kukaa na kuwaelimisha hawa vijana. Lengo letu ni kwamba hawa vijana tunategemea na wao wawe ambassadors katika kupambana na hili janga la ukimwi. Tunashukuru kwamba kwenye siku ya ukimwi ambayo ilifanyika kule Mwanza, tulipewa kipaumbele au tulitambua mchango wetu katika Kuhamasisha vijana ulikuwa recognized na ukawa appreciated, na tunashukuru sana kwa hilo sana. Na leo hii sisi tumekuja kutoa mchango kidogo, na tunaona kwamba ni mwanzo, sio kwamba hii ndo basi, hapana. Tutaendelea kuchangia katika huu mfuko wa ukimwi ambao ni AIDS Trust Fund, na tunaona sisi tuwe kama mfano wa watu wengine, sio kwamba hata kama kampuni zingine, watu binafsi, yani tuwe wote jamii wote tuje pamoja kupambana na hili janga la ukimwi na kupunguza maambukizi ya VVU. Tulipokuwa tukizunguka huko mikoani pia tulikuwa tukitembea na makundi na majaji wetu wa kipindi, majaji ambao walikuwa ni of course Madam Rita, Dully Sykes, Master J na Lady JD pamoja na Idris Sultan. Tulikuwa tukitembelea vikundi tofauti ambavyo vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na tulikuwa tukikaa nao tukibadilishana mawazo, na pia tuliwachangia katika shughuli zao tofauti za ujasiriamali, na tutaendelea kufanya hivyo. Sio kwamba tumefanya tu kwa sababu msimu wa kwanza tuko na, tutaendelea kuwa tunachangia jamii popote tunapoweza na ku create awareness na maambukizi ya VVU. Na tunategemea washiriki wetu wataendelea kuhamasisha.